Asante sana. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu, mtoto mtakatifu. Asante sana ndugu Baba Askofu na ugeni ulioambatana nao, ndugu Baba Paroko, natambua uwepo wa mapadri wote ambao wapo hapa siku ya leo. Najua Kanisa Katoliki lina mama mkubwa, kama yupo natambua uwepo wake, masista wote, lakini natambua uwepo wa watawa wengine wote, waumini wote, watoto wetu watakatifu, jamii nzima kwa ujumla ambayo imekusanyika hapa, bila kuwasahau wanakwaya wetu ambao wametuburudisha hapa, lakini wametupa ujumbe mzuri sana sana sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliyesimama hapa anaitwa Aziza Ali Mangosongo, ni mkuu wa wilaya ya Mafia. Niseme tu Baba Askofu, napenda kwanza kukushukuru sana wewe pamoja na ujumbe wako ulioambatana nao kuweza kuja kututembelea katika wilaya yetu ya Mafia. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye alikufanya wewe ambaye umeweza kutoka salama huko na vijana wote kuweza kutembelea katika wilaya yetu ya Mafia na hasa katika kanisa letu hili tukufu. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu waumini, tumepata taarifa ya ujio wenu kama serikali na tulijipanga vyema kuwapokea. Na nashukuru sana Baba Askofu wakati amefika, alifika ofisini kwangu jana, tumezungumza mengi sana, lakini katushauri sisi kama serikali na sisi tukamshauri na yeye pia. Mimi nakushukuru sana na yale yote ambayo tumejadiliana pale ofisini, sisi kama serikali na kanisa nadhani tutayafanyia kazi ili kanisa lisonge mbele na wilaya yetu iweze kusonga mbele. Ndugu zangu waumini, najua watoto wetu wamekuja na wakati wanafika walipata changamoto kubwa sana ya usafiri. Huko miaka ya nyuma wakati wanakuja tulikuwa na meli mbili. Tulikuwa na meli ya Songosongo na tulikuwa na MV Kilindoni. Meli ya Songosongo imeharibika na sasa hivi ipo kwenye matengenezo. Lakini vile vile kama serikali imetoa shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kutengeneza na kujenga meli mpya ambayo kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo mpaka sasa, na tulikuwa huko Kimbiji, mpaka ikifika mwakani mwezi wa 8 meli ile itakuwa tayari inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo na imani kwa mwakani mtakavyokuja huku hamtapata tena shida ya usafiri. Tuseme amini. Ndugu Baba Askofu, tukio la leo limenikumbusha miaka 3 nyuma nikiwa Mbinga, walikuja watoto kama hawa na wa sekondari. Kwa kweli tulipata faraja kubwa, tulibadilishana mawazo pale na wengine tuliwaita sekondari zetu, wanafunzi wa sekondari zetu katika maeneo yote walikuja wakaungana nao na wakabadilishana mawazo mbalimbali. Na mimi niseme tunatakiwa kama imani nyingine au madhehebu mengine, mnajua ukiacha tu Katoliki kuna madhehebu mengine, Wasabato, kuna walokole, na madhehebu mengine mbalimbali. Lakini vile vile hata sisi kwa upande wa Waislamu tunatakiwa tuige kwenu jinsi ambavyo mnafanya. Nikisema tuige, tunaiga nini? Kwenye kanisa Katoliki mna utaratibu wenu. Kama hivi kuna watoto watakatifu, si ndio? Yaani kuna jumuiya ambayo ina dini na watoto, kuna jumuiya na dini na vijana, na nishakutana nao sana kundi la vijana. Kuna jumuiya kina mama, Kuna jumuiya mbalimbali, nadhani mpaka wazee wapo. Kwa hiyo tuna haja ya sisi wengine, madhehebu mengine, tuige kwenu, na kuiga sio dhambi. Na mimi nikuhakikishie tu Baba Askofu, tutashawishiana madhehebu mengine tuige. Lengo letu moja tu, kwa sababu wanapokutana watoto hawa wanajifunza mambo mbalimbali ya kujenga leo yao na kesho yao. Kwa hiyo nikuhakikishie tu sisi kama madhehebu mengine tutashawishana ili tuweze kufata nyayo zenu.
Kofi la kwanza, kofi la pili, kofi la tatu.
Asante sana Baba Askofu, naomba kingine nizungumzie swala la amani. Niliwasikia hapa waimba kwaya wameimba sana wimbo wa amani. Tunaweza tukawa tunaimba kama burudani, lakini kuna ujumbe mbalimbali pale wanautoa kuhusu amani. Ndugu zangu, watoto, waumini wote, sisi ndio ambao katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ukanda huu wa Afrika kwa ujumla ndio nchi pekee ambayo tunapokea watu mbalimbali ambao huko wamekorofishana kama wakimbizi na wengine, si ndio? Nchi yoyote au sehemu yoyote ambayo haina amani, hata ibada haiwezi kufanyika, hata kilimo huwezi kufanya, hata shuleni huwezi kufundisha, na mambo mengine mengi yanarudi nyuma. Kwa hiyo hii amani ambayo tuko nayo sasa hivi, nawaomba sana tuendelee kuienzi na kuitunza hii tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki nayo. Tusibaguane kwa dini, tusibaguane kwa rangi, tusibaguane kwa makabila. Sawa ndugu zangu, tuilinde tunu na amani ambayo tunayo. Tukiwa na amani tutafanya kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kufanya. Tuambiane ukweli, kama we ni Mtanzania na tuko hapa Tanzania wote, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Ukitoka Tanzania kwenda nje ya Tanzania, hutoitwa mwananchi au raia, utaitwa nani? Mkimbizi. Kama ikitokea huku umetokea nini? Vurugu. Na ikitokea umekwenda bila utaratibu, utaitwa muhamiaji haramu. Ikitokea umekwenda kwa utaratibu lakini wewe sio Mtanzania, lakini umeenda kwa utaratibu, utaitwaje? Mgeni. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo pakikosekana amani, tutakwenda nchi za watu kama wakimbizi au kama wahamiaji haramu. Kwa hiyo naomba sana tuendelee kuitunza amani hii ya leo, tuendelee kuitunza ili kizazi na kizazi kiweze kufaidi matunda ya nchi yao. Lakini kingine, Baba Askofu, naomba nizungumzie sana swala la malezi. Nimefurahi na hata nilikuwa nasoma tisheti zao zimeandikwa mtoto ni malezi. Nilikuwa nasoma pale. Ndugu zangu wazazi, hapa tupo wote na asilimia kubwa tuna watoto majumbani huko. Niwapongeze sana wazazi ambao wamewaruhusu watoto wao kuja huku ambao wametoka nje ya Mafia. Lakini washukuru na niwapongeze sana wazazi ambao wako Mafia na wameruhusu watoto wao kuja humu pia kwenye ibada. Hongera kwa wazazi. Kama mzazi wa dini yoyote, tunafanya malezi nyumbani, tunawalea watoto wetu, lakini tusisahau kuwalea kwenye hofu ya Mungu. Tusisahau kuwalea kwenye dini, kwa dini zote. Kama mzazi ni Muislamu, basi unapokwenda msikitini mchukue na mtoto wako nenda naye msikitini. Kama ni Mkristo, mchukue mtoto wako nenda naye kanisani. Kama mzazi unakuja kanisani umebeba sadaka 5,000, 10,000, mtoto wako mpe 500, 1,000, ajifunze kutoa sadaka. Ajifunze kutoa. Mwisho wa siku atakapokuja mkuu mkubwa atakuwa anakumbuka vile zamani wazazi wangu nilikuwa nafatana nao na tunaenda kanisani wote. Kwa hiyo malezi ya kanisa atamlea vizuri, malezi ya msikiti atamjenga, atamlea vizuri, hata maovu katika jamii yetu hayatokuwepo. Ni mara chache sana kumkuta mtu mwenye hofu ya Mungu au ambaye amelelewa na kanisa au msikiti vizuri, alafu akaja kuwa mwizi, akaja kuwa kibaka, akaja kuwa na mambo ya hovyo. Wengi ambao wamepita kwenye mnyororo wa kanisa au wa msikiti vizuri, huyo mara nyingi anakwenda kuwa mtu mwema na mtu bora katika taifa letu. Kwa hiyo niwaombe wazazi, Tuwaombee watoto wetu, lakini tuwalete watoto wetu kanisani na tuelee kwenye misingi ya dini ili baadaye tupate taifa lililo bora sana. Wazazi sawa? Ehe. Baada ya hapo, ndugu zangu, nisitaki kuwachosha sana, niwahakikishie ulinzi. Mtakuwepo hapa salama, na wale watoto ambao wanaondoka leo, Mungu awabariki waende salama na watafika salama inshallah. Na wale watakaobaki nihakikishie ulinzi mpaka pale watakapoondoka. Na sisi ambao tutabaki Mafia, basi ulinzi upo wa kutosha. Hapa nifuatana na OCD, mkuu wa polisi wilaya, simama wakuone. Kwa hiyo ulinzi upo, wapo askari wenye uniform na wapo ambao hawana uniform. Mnaweza msiwatambue, wengine mkaona kama waumini, lakini tupo kwa ajili yenu. Lakini nimefuatana na mkuu wa gereza la wilaya, naomba asimame na yeye mkuu wa gereza. Lakini nimefuatana na watumishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya, wasimame kwa umoja wao wote. Asante. Kwa Baba Askofu, nikuhakikishie ulinzi hapa wa kutosha, vijana watakaa kwa amani. Lakini nigusie tu, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyezi Mungu ameumba serikali, si ndio? Ehe, ili ziweze kutusimamia sisi, na ndio maana OCD yupo hapo, na ndio maana kuna viongozi mbalimbali kwenye ngazi mbalimbali. Tutakapomchagua mwenyekiti wa kijiji ambaye ni mzuri, tutakapomchagua mwenyekiti wa kitongoji ambaye yuko vizuri, basi na imani hata ibada zitafanyika vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana, tunaanza uandikishaji wa daftari la kupiga kura kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu. Naomba wale ambao wamefikia umri wa uandikishaji twende tukajiandikishe, na tarehe 27 mwezi wa 11 tunategemea kupiga kura kuchagua viongozi wetu wa vijiji na vitongoji. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze kwa wingi kupiga kura ili sasa tuweze kuwachagua viongozi wetu ambao watakuwa wanatulinda kwenye ngazi ya vitongoji mpaka kwenye ngazi ya vijiji. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana, Mungu awabariki sana.